Bwana Yesu asifiwe. Mimi Rehema Simfukwe ningependa pia kuchangia kitu kuhusiana na mada hii ya umuhimu wa uimbaji katika ibada. Mimi pia kama wito wangu au kitu ambacho Mungu amenipa ni uimbaji. Kwa hiyo nitasema kulingana pia na kile kitu ambacho niko nacho. Ni kweli uimbaji uko na umuhimu sana katika ibada kwa sababu ndio pila pekee ambayo inatufanya kutusogeza pamoja, lakini pia kutusogeza kwenye uso wa Mungu. Hata tukiangalia kwenye Biblia, wana wa Asaf walikuwa wakitangulizwa mbele kabla ya mambo yote, aidha kabla ya watumishi lakini pia hata zamani tukiangalia waimbaji walikuwa wanatangulizwa mbele. Unaona, hata tukizungumzia tu kwenye habari ya history, unaona kuna baadhi ya vita zilikuwa zikipigwa, historia tu ya kawaida ya duniani hapa, historia tu za kawaida, kwa kuna sehemu zingine vita zilikuwa zikipigwa waimbaji, unaona kuna nyimbo zilikuwa zikitungwa wakati wa vita ya, kwa sababu nyimbo au uimbaji unaponya mioyo, unaganga mioyo, kuna sehemu unatupeleka. Kwa hiyo uimbaji ni kitu muhimu sana kwenye ibada. Kuna watu wengine wanakuja kwenye ibada wanakuwa mioyo yao imeinama. Ukiona tu mtu ameshika maiki anaimba, moyo wake unainuka. Kwa hiyo hiyo ni huduma kubwa sana ambayo ninaamini Mungu anaithamini, lakini pia sisi kama watumishi wake hapa duniani tunatakiwa kuithamini na kuipa muda na kuiombea sana, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kinatusogeza karibu pamoja, lakini pia kwenye uso wa Mungu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho naweza nikasema uimbaji uko na muhimu sana, na kama wewe ni mwimbaji au kama wewe unapenda uimbaji, jitahidi sana kuomba na kutafuta uso wa Mungu ili basi kile ambacho tunakitoa kiwe na manufaa kwa ajili ya watu wa Mungu ambao tunawahudumia. Lakini wewe ambaye sio mwimbaji na unapenda uimbaji, jitahidi sana kuwaombea watu ambao wanasimama kwenye hiyo nafasi ili Mungu awasaidie waweze kutoa kitu ambacho kinabeba moyo wa Mungu, kitu ambacho kinakwenda kuponya mioyo ya watu ili utukufu wa Mungu uonekane. Tusiimbe tu kana kwamba tumeimba, lakini tuimbe kwa sababu kuna kitu cha kimungu tumekibeba kinakwenda kuponya watu. Watu wanapoingia makanisani Jumapili, basi wakutane na nguvu ya Mungu. Watu wanapoimba, hata kama wapo kwenye gari, hata kama wapo barabarani, the time nyimbo inaimbwa tu, utukufu wa Mungu uonekane, ibada iwe mahali popote, kwa sababu ibada sio tu kuja kanisani, japo nimeongelea kwenye context ya kanisani, lakini ibada ni moyo wa mtu, ibada iko ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo ili kutengeneza mazingira ya wewe kuongea na Mungu, ni vizuri pia kukawa na uimbaji ambao utatupeleka patakatifu pa patakatifu. Mungu awabariki sana, ninawapenda.